Mtazamaji, karibu katika habari za biashara na uchumi. Mimi ni Charles Machugu. Zao la maharage linaweza kuwa chachu ya kukuza uchumi kwa vijana kutokana na kuwa ni zao lenye chakula lenye soko la uhakika na kupanua wigo wa ajira miongoni mwao. Mkuu wa wilaya ya Misenyi Festo Kiswaga amebainisha fursa hii akiwa katika uzinduzi wa mpango mkakati wa kutumia ardhi na kuiendeleza kuwa kitovu cha biashara ya mazao ya kilimo na viwanda vya kilimo, hususan kilimo cha zao la maharage. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emil.
Zao la maharage katika wilaya ya Misenyi ndio uti wa mgongo wa uchumi wa wananchi wilayani humo, ambalo pia hutegemewa mno kwa chakula na biashara. Akizungumza na wananchi wilayani humo, mkuu wa wilaya hiyo ya Misenyi Festo Kiswaga amewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika mpango wa kilimo cha zao la maharage kwa kulima ekari moja moja kwa kila mwananchi, hususan vijana ambao wanashinda mitaani na kukaa katika vijiwe bila kujishughulisha na kazi.
Kila kijana aliyeko maeneo ya Kyaka, Bunazi na Mtukula kufahamu kuwa mpango huu wa kilimo utawahusu. Asiwepo kijana atakayekuwa anashinda vijiweni bila kufanya kazi. Hivyo kuanzia sasa mjiandae kutafuta maeneo ya kulima ekari moja ya maharage.
Aidha, mkuu huyo pia amesema atawawajibisha viongozi wote kuanzia ngazi ya kijiji watakaopuuza mpango huo kwa kutowachukulia hatua wale wote watakaokaidi agizo la mpango huo wa kulima zao la maharage kwa ekari moja kwa kila mwananchi. Kwa upande wao, baadhi ya vijana wilayani humo licha ya kupokea mpango huo kwa mikono miwili, wamesema wao wapo tayari kushiriki kikamilifu katika mpango wa kulima zao la maharage, huku wakitaka serikali wilayani humo kuwatafutia nyenzo za kisasa pamoja na maeneo ya kutosha ya kulima zao hilo linalostawi kwa kipindi cha muda mfupi.
Mkuu wa wilaya akatoa agizo vijana wetu tufanye kazi, lakini tutafanya kazi katika eneo gani sasa? Hatuna kijana mtu na shamba, lakini mkuu wa wilaya amesema kila mtu lazima alime ekari moja. Je, hiyo ekari moja sisi vijana tutapata wapi?
Alivyotamka kuanzia ngazi ya kijiji mpaka kitongoji, wale wote mabwana shamba wahamie mashambani, sio kama ofisini, wakague shamba. Kama ni kupiga dawa, sisi watupe dawa. Wengine tunalima, kuna magonjwa yanaitwa kama barafu, wale wadudu wadudu, ungepata kama debe tano unapata moja, unakata nia ya kulima. Tupewe dawa na tufundishwe maana ya kilimo, tunalima holela holela.
Wilaya ya Misenyi inakadiriwa kuwa na wananchi wapatao 140,000 wenye uwezo wa kulima ekari 140,000 na hivyo kuzalisha magunia 560,000 endapo kila mwananchi atazalisha magunia 4 kwa ekari, na hivyo wilaya hiyo kuingiza kiasi cha shilingi bilioni 56, fedha ambazo zitabadilisha maisha ya wananchi wilayani humo kwa haraka ndani ya mwaka mmoja. Mariam Emily, Star TV, Misenyi.